Ashumu kwama kama wewe na from nowhere na ukipata ajali tukufanyie kitendo kama kile, je, familia yako inajisikiaje muda huo? Maana tunaenda hata katika mazingira ya kifamilia sasa. Maana huyu jamaa uliomfanyia hivi au ulioharibu hii chombo chake, na yeye pia ana familia na anategemewa. Leo hii umemfanyia hivi tayari unakwamisha ile familia au watoto kule wanalia njaa, kisa chombo chake kimeharibika, hajui tena hapa kushika, huenda alikuwa anategemea ndo mradi wake huu. Kwa hiyo jamani, tunaomba tu serikali tusaidie kwa hili, ijaribu kuangalia pande zote mbili. Kama ni elimu iendelee kutuelimisha zaidi ili tuendelee kupendana sisi watu wa bodaboda na watu wa aisi na watu wa bajaji, pia tuendelee kushikamana. Ajali inavyotokea, msitupe hamasa sisi ya kumgonga dereva tu tukimbie au tumsage nzima, tuendelee kuondoa ile aisi, twende kituo cha polisi kujitetea ili kuokoa uhai wetu. Maana huyu alikuwa na uwezo hapa asisimame pale, apige fimbo moja kwa moja, amemsaga asisaidiwe, aende mpaka kile kituo cha polisi pale, anusulishe maisha yake yeye na ya hiyo chombo alicho nacho. Sasa hiyo inakuwa sio picha nzuri. Unavomgonga mtu, ajali imetokea, simama, angalia kwanza usalama wa yule aliyogongwa.